You ladies and gentlemen, kujeni hapa sasa muone. This is a conversation between me and Hannah. And nataka muone kwa nini nimeinsist na nika-insist again. Whoever sent these people, it was actually to end me, end my career, and forever and ever. Huyu ndio huyo mwanamke anaitwa Tunda. Niliwaambia hii ni setup, hamsikii. Wakati aliingia inbox yangu, mimi niliweza kushare hizo message zake na nani? Na Hannah Benta, nikimwambia huyu dem ameingia tu sahi inbox yangu kuniomba nini? Mapicha. Ndio huyu hapa anasema tu vizuri, "Hey, hukunitumia videos." Nikaandika question mark. Akaniambia za Hannah. What is the cost? Akacheka, wacha jokes. Watu walisema nauza. Sasa nauza ikuwe ukweli. Anyway, that is not the issue. Hakuna video alipewa ama kuuziwa. Sasa nataka muone hapa. Okay? Sasa yeye nilimtumia mpaka namba ya Hannah, nikamwambia, "Since you know her, kindly ask her. I respect women, you included." Okay? Come with me, guys. You can clearly see here amenitumia video, the same video zenye anasema mimi nimtumie. Unaona? Na kuja uone, come and see. Ndio hii hapa nikatumia Hannah the conversation that actually I recorded her akicomplain mbona nimeshare namba yake. Hii mshasikia. Aya, nikampata kwa nini? Kwa TikTok, nikaambia Hannah, nishapata, kumbe ni huyu dem anajiita Tunda Tunda huyu. Na anadanganya anaitwa Tunda Official, lakini ukitafuta TikTok mtu anaitwa Tunda Official, it is not the same person. You get? So huyu ni mkora. Anyway, kujeni na mimi Wakenya. So after this, Hannah aliweza kunitumia nini? Aliweza kunitumia video. Ndio huyu the same person anajiita Tunda. Ukirudi hivi nyuma, hii video nyuma, tunaona? Ndio hii, this is her in her account ya TikTok. Ndio huyo. Acha turudishe nyuma tuende video. Sasa ndio huyu tena the same same lady. Ukijaribu kuexpand hapa, utaona hiyo picha bado ni yeye. Unaona? Bado ni yeye. Aya, sasa ndio huyu amekuja tena kwa Hannah. Anasema hapo, "Truth Watchdog sent to me." Then Hannah, unajua hiyo time nilikuwa naongea na Hannah Benta. Nikamtext, nikamwambia, "Si unaona watu wako ndio hao wamerudi huko." Akasema he never shared. He was asking for money. Umeona pale nimeuliza pale yote pesa? Aya, TWD send you my number. Okay, trust him. He told me about it. Tunda, okay, trust him. I trust him. But just know he shared the photos and the videos. Mnaweza ona hapa chini. He shared the photos and the videos. Niliwaambia yote ilikuwa ni setup. Na sijui huyu mwanamke ama watu wanamtuma, mimi niliwafanyia nini kabisa, totally I do not know. So unaona ako kwa Hannah Benta anamwambia I shared the photos and the videos. Uzuri Hannah Benta akaendelea kumconfront. Sasa ulikuwa unaomba video huko, ulikuwa unaomba video kwa nazo ama you thought imetokea ingine? I had the videos, all of them. Ni vile tu na kuheshimu. Sasa heshima inatokea wapi? Na yeye mwenyewe ndiye amenitumia video za Hannah. Then na mbona ulikuwa unaomba video TWD? Nimesema I can't share cause of your baby. Sasa kwani huyu mwanamke ni kichwa mbaya? Ama hata hajui anaongeanga vitu gani? Maybe anaweza kuwa ni ama ako na bipolar, is it bipolar ama what do you call this? Hii nini ya kuchanganyikiwa hivi? Anaulizwa vizuri, na mbona ulikuwa unaomba video TWD? Ati nasema I can't share cause of your baby. Sasa I can't share because of your baby. In what way? By asking or he shared the videos to me. Angalia hapa chini wasee. Unaona? He shared the videos to me. Hii inaitwa kupatikana. Inaitwa kupatikana. Unaona? Unaangalia hapo. Ati he shared the videos to me. Who shared? Who shared the videos with you? Unaona? So all of this was set up. Aya, ukiangalia hapa juu utaona Tunda Official. Tunda Official haikuwa ikuwe hivyo. Sikuwa na ubaya. You don't have to do that. Kamuuliza, how would you feel if it was you? Si ndio huyu yeye amenitumia hizi video hapa. Ndio yeye amenitumia hizi video. Na hii screenshot ndo nilichukua nikamtumia Hannah. So nikiwaambia Wakenya, Hii ilikuwa ni setup. I am very certain and 100% this was a setup. Why would she insist on lying that mimi nimemtumia video na already all the communication actually iko na Hannah? Unaona? All the communication iko na Hannah. Lakini she's insisting mimi I send her the videos. I never sent her any video. You see? I never sent her any video. So hii video yenye wewe unasema mimi I send you, nilikutumia video gani? Official Tunda, what video did I send you? Eh? He shared the videos to me. Baada yeye gamatia, amekataa kukamatika, akishikwa anakataa kushikika. You see? So it is clear that these people were sent, probably they were paid well, and their mission was one: end the career of Hannah Benta. Once the career of Hannah Benta has come to a stop, let us arrest this idiot and we cover up everything. It will never be known what happened. Truth Watchdog will never know what hit him, or as well Hannah Benta will never know where the videos came from. So that was the idea. But the unfortunate part of it is people who would have suffered are so innocent. My family would have suffered as a result of this. Yeah, because somebody somewhere feels it's very right to expose private videos of individuals who have not given consent for you to go ahead and do the same. So they were sitting there praying hard, making their prayers just dedicated to me. Tunda. Tunda, umelaaniwa wewe. Huyu mwanamke amelaaniwa. Na sijui shida yake nini. Juzi tu amekuwa hapa Kisii ameparara, ananuka, anakaa tu venye anataka. Eh? Hebu niwaonyeshe. Unaona? Ndio huyo hapa. From Mogotio ndio huyo. Juzi tu. Juzi tu. But somehow now she has become more worthy than any other person out there, that she thinks it's right and it's within her right to expose another person and pretend, run to that very person and lie that actually I got these videos from this person. Haja yake ilikuwa ni kuniseti na mi sijui tunaulizana nini na huyu mama. Hata si mama, sijui kama amekuwa mama ama ni kuzeeka ama ni nini. This is her account, eh? Hii ndio account yake ya TikTok. Sijui mimi tunaulizana nini na huyu mwanamke kabisa kabisa kabisa. Eh? Mpaka anadanganya mimi nimemtumia video. Video gani nimekutumia wewe? Mimi nimekutumia video gani? Eh? But just know he shared the photos and videos. Eh? Anaambiwa I trust him. He shared the videos to me. Mimi nilishare videos to you wapi? Nilishare videos to you wapi? Watu mjue, mkuwe careful huku nje sana. Watu wanajifanya sijui ati ni marafiki zenyu huko ndani. Yani wanakuja au ndio wanashare uchi wenyu, alafu wanakuja kutafuta scapegoat, waniekelee mambo yenye hata sijui. Shetani sana Tunda. Ubarikiwe na shetani wewe Tunda Tunda.